Vipi, mbona kama una huzuni?
Ah, nimezingua mwanangu.
Kwa nini?
Mke wangu namtafuta, kuna tatizo lilitokea, nyumbani hayupo wala simu yake haipatikani.
Ulimkosea, umefumaniwa? Da, sijui nikwambie, sijui sikwambie.
Niambie nini?
Alipo.
Nani?
Da, basi poa.
Ah, ah, oh, oh, oh. Hasam tena uyo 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 kijumbe uyo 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 kijumbe uyo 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 kijumbe uyo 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 kijumbe uyo kijumbe. Jamani, vipi jamani, anaupenda ile micheza sita kwa sita, jamani, anaipenda.
Vipi msanii?
Freshi vipi?
Fresh vipi mwana, umepoa hapo alafu sio mazingira yako inakuwaje?
Hamna, kawaida tu.
Ah, au sio kawaida leo.
Eh.
Baridi basi, hebu mwambie shemeji atoe kitu basi hapo, si unajua mchana tena.
Shemeji yako hayupo tokea jana hajarudi. Maana yake hata nilipoangalia pale ninapoweka funguo sijaiona. Ina maana hajarudi mpaka sasa hivi.
Shemeji hayupo?
Eh.
Sasa itakuwa kaenda wapi?
Sijajua, maana yake nimejaribu kumtafuta kila mtaa na simu yake haipatikani.
Sasa itakuwa kaenda wapi? Maana jana nimemwacha hapa, nimeenda kununua zangu mifuko, nimerudi sijamkuta. Na huko anasema na siku ya pili hajamuona. Itakuwa kaenda wapi?
Unasemaje?
Tangazo, tangazo, tangazo! Yule msanii wetu pendwa kafumaniwa jana. Tangazo, tangazo, tangazo! Nimesema kwa mara tatu, nawatangazia kwamba jana Kijumbe kafumaniwa na mume wa mtu. Mume wa mtu mwenyewe ni yule msanii wenu mnaompenda
Amna, nimesemaje? Ningekuwa nina mke mimi labda tungesema yupo nyumbani. Lakini mimi mke sina. Sasa itakuwa kaenda wapi? Ndio nilichokuwa najiuliza.
Ah.
Haya, na wewe kwa hiyo ndugu yangu jana ulala polini.
Hamna, nililala kwa Sele.
Kwa Sele.
Hassan. Na huyo Hassan kaenda kwa mke wake, kafukuzwa, kabaniwa mlango, kaja kulala kwangu.
Hivi Sele hajakwambia chochote kweli? Maana si unamjua na yule akilewa anaweza akatunga chochote akawa anakwambia tu. Sele akakwambia nini ndugu yangu?
Hamna, mpaka jana nafika kwake yupo mzima tu, hatujaongea jambo lolote zaidi ya mimi kulala tu.
Ah, da. Kumbe jana nilimkuta mzima. Basi sawa basi ndugu yangu. Maana namjua Sele yenyewe naye. Basi tufanye sawa ndugu yangu. Mimi nitakusaidia kumtafuta mkeo kwa sababu akipotea mkeo kama kapotea mke wangu. Mimi sijaoa. Akipotea mkeo bwana, mwanzo unapata shida au masuala ya kugonga rujo. Basi nitakusaidia kumtafuta. Na nawe kina imani tutampata, ukipita huku na mimi nikipita huku tunampata yule.
Basi itakuwa vizuri, maana nimemtafuta kila kona sijampata.
Ninavyoongea saizi mpaka sasa yupo ndani kwangu. Haya mapenzi jamani! Ah! Tangazo, tangazo, nawatangazia jamani! Ah! Tangazo, tangazo!
Hassan, mimi ni shabiki wako wa mziki, ila kwa hili naona kama hautoboi.
Kivipi?
Yaani unafumaniwa na mkeo kisa kijumbe, alafu unamwambia Sele atangaze. Imekaaje hivyo?
Sele ndo alivyokuambia?
Sele anatangaza kama anapiga la mgambo. Kiufupi hamna siri, mji mzima wanajua. Kama ulikuwa unatafuta kiki, basi ungetafuta kiki nyingine, ila hii ni ya kitoto, haiwezi kukufikisha popote katika mziki wako.
Tangazo, tangazo, tangazo! Yule msanii wetu pendwa kafumaniwa jana.
Baba, ile tangazo lako samahani baba. Maana unapoelekea matangazo yako utakuja kunitangazia siri yangu bure.
Moja moja ndio mpango. Nikimaliza hili linafuata la kwako.
Shoga, nasikia huna nguo. Mtaa mzima anajua kwamba wewe umefumaniwa, tena umefumaniwa na mme wa mtu,
Unafuatana kwangu nini sasa?
Sasa si ulienda kununua mipira ukiwa na maana kwamba msanii wetu haumwamini, ukaona bora uende ukanunue mipira tu, au sio?
Sasa kwa taarifa yako sasa nakwambia na unafiki wako na umbea wako. Mimi mke wa Sam sijafanya naye chochote. Siku ile nimetoka pale nimeenda kununua zangu mipira namna gani, nimerudi sijamkuta, na hivyo mpaka leo unavyoona sijui yuko wapi, maana nimeenda pale kwao. Nime taarifa nilizopata pale kwamba hajulikani yuko wapi. Na mimi nyumbani pale sijamkuta. Nahangaika kumtafuta, sijui hata alipo.
na anayesema hayo yote ni Sele, tena anasema kwa herufi kubwa. Upo nyonyo Maines, kwani ilikuwaje mpaka ukafumaniwa? Maana sijaelewa elewa. Au ulikuwa na mahusiano na mme wa mtu?
Sasa atakuwa yuko wapi?
Ndio sijui nikuulize wewe, mbea wa kitengo, mbea wa kijiji, labda kwa sababu ya umbea wako unaweza ukajua yuko wapi. Fuatilia fuatilia hapo kidogo.
Hebu ngoja niwashe data kidogo. Process loading.
Sasa wenyewe umeisha la pili na unajifanya unajua Kiingereza. Basi fanya hivyo ndugu yangu, utakuwa umenisaidia. Umbea urafiki yangu. Tangazo basi kesho nitalikuta mimi tangazo langu lishafika. Ningejua wewe nisingekupa siri yangu wewe.
Ningepata nafasi ya kukushauri, ningeshauri bora ungeolewa tu na Sele, maana hakuna hata mlichotofautiana, labda jinsia, maana wote ni wambea tu.
Shoga, usiseme hivyo bwana wewe. Mimi nimekuja kukwambia tu.
Kafanye mambo yako, ya kwangu yawezi.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Mimi ningependa kumwombea msamaha mumeo, na sio kwa lengo baya, ni kwa lengo zuri tu, kwa sababu mumeo alishindwa kutegua kitendawili cha Kijumbe.
Ehe, afadhali Magimba nimekuona.
Mama samani, sina hela. Maana nyinyi tena mmekuja kama yatima. Mimi sio UNICEF. Sina hela leo.
Ulifikiri nataka nikuombe hela? Mimi nataka kuna salamu tu nataka nikupe. Kijumbe kasema hivi, deni hakudai, kashamalizana na wewe. Kashakusamehe kiufupi. Kakusamehe, fanya yako. Unajua nataka nikuombe hela, sina hata shida na hela zako.
Ndio maana haya yote yametokea.
Kivipi?
Hata mimi nacheza mchezo kwa Kijumbe, na mara kadhaa alikuwa ananiambia niende nikapokelee hela ndani kwake, lakini katika upande wangu mimi moyo ulikuwa unasita sana, na baadaye nikasikia kuwa ukiingia ndani anakulazimisha ufanye naye tendo, na ukishafanya naye tendo basi hela yako utakuwa umejilipa kwa staili hiyo. Sasa sisi wanaume ni wadhaifu sana. 10 kwa mmoja anayeweza kuhimili hilo jambo kwamba akaingia ndani kisha akakataa, inategemea na mtego aliokuta ndani.
Jamani. Dada tu mwenye shika hela za majina mawili nimejifanya kumpola nikajua jina moja. Tumeanza kukimbizana tu bailai we mpaka kachoka tena mwenyewe. Oh, Mungu nisamehe mimi mwenzio, sirudii dhuluma. Ai, nisamehe Kijumbe mwenzio, sijui nilitendalo mimi. Oh.
Kwa hiyo naamini katika hilo mmeo alishindwa kujizuia, na ndio maana nimeamua kumwombea msamaha. Labda nikwambie kitu kimoja, kama utaendelea kukaa hapa, basi mumeo anaweza akapata pointi, atasema ya kuwa wewe unatembea na mimi. La hasha. Ukizingatia rafiki yako unayemfuataga hapa hayupo, kwa hiyo maana yake humu tutakuwa ni watu wawili. Unahisi utaniweka mazingira gani?
Mimi ningekuomba kitu kimoja, rudi kwa mumeo. Kama una maamuzi tofauti na hayo, kayafanye pale pale kwa mumeo, ila kwa usiku mmoja uliolala hapa inatosha. Samehe sana dadangu, sio kwa lengo baya.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Awesome, awesome. Hasam tena uyo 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 kijumbe uyo uyo.
Pia wewe katika hii chumba naomba niache kwa leo tu nilale, alafu kesho nitaondoka kwetu. Kwa hili lilotokea, naomba niache tu, kesho nitakuachia chumba chako uishi peke yako. Nadhani umeelewa vizuri. Na funguo yako nitakuachia hapa hapa unapowekaga mwenyewe.
Moyo nao umeshagoma, nafsi nayo inasonona, maji kupwa maji kujaa, nimegeuka kama ruba kwa kung'ang'ania, uso umenishuka kwamba sikutarajia haya, nafsi inagoma, moyo na
Ah, kijumbe huyo. Habari yako?
Salama.
Ah, bwana mimi leo nimekuja kuchukua majina yangu yote.
Bora nilivyokuona. Sule ameniagiza kamwambie Kijumbe ile pesa ameshamsamehe, hivyo basi akimuona asiwe anamkimbia.
Sawa, ungenivumilia kwa leo. Niyakusanye kusanye kesho. Uhakika uje kuchukua.
Hujanielewa. Yaani nimesemaje? Nimekuja kuchukua majina yangu yote.
Nawe hapo hujanielewa nini? Yaani nivumilie kwa leo, kesho yanakuwa tayari, njoo uchukue.
Ina maana hujanielewa. Yaani hivi tufanye kama tunavyofanyaga.
Sule ndo kakwambia hivyo. Okay, poa, haina shida kwa sababu Mainesi yule ni rafiki yangu na nina imani atanielewa. Sawa eh? Nitaenda nitaongea naye. Basi kama kashamsamehe basi family, Mwenyezi Mungu amjalie.
Tunafanya gani?
Wewe si kijumbe au mpo mapacha ni?
Ndio mimi ndio.
Sasa wewe kijumbe hujaelewa nini hapo?
Na wewe hapo hujaelewa nini?
Ah, wewe kusanye tu maana naona shetani kageuka malaika. Mimi nimwambia mamangu, sasa ambie nisicheze ule.
leo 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 kaya kanyaga, leo kaya kanyaga, kijumbe we we kijumbe we we kijumbe we we kijumbe we we kijumbe we.
Ina maana upo serious unataka kuondoka?
Ndiyo, acha niondoke maana sijaua kweli.
Napenda ulivyo sexy, napenda ulivyo cute, napenda ulivyo sexy. Nishakutana na wengi kiuzulia wakukute, chumbani we mwepesi. Mara ngapi kusemaga kwa ubaya, ila bado niko nawe, na mimi mgonjwa nawe ndo yangu dawa. Wanajichosha rusha mawe, ulipo nipo naitika mwito, mimi nawe forever kuachana mwiko. Nitakubembeleza tutofika mwisho, chumbani tucheze michezo ya mito. Mbali nawe ndo kitu siwe, mbali nawe ndo kitu siwe, mbali nawe ndo kitu siwe, mbali nawe. Hayo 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 ndo mapenzi, hayo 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 kukuacha siwezi, hayo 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 haya ndo mapenzi, hayo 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 kukuacha siwezi. Hayo hasa laundi.
Awesome, awesome.
Napenda ulivyo sexy, napenda ulivyo cute, napenda ulivyo sexy. Nishakutana na wengi kiuzulia wakukute, chumbani we mwepesi. Mara ngapi kusemaga kwa ubaya, ila bado niko nawe, na mimi mgonjwa nawe ndo yangu dawa. Wanajichosha rusha mawe, ulipo Nipo naitika mwito, mimi nawe forever, kuachana mwiko, nitakubembeleza tutofika mwisho, chumbani tucheze michezo ya mito. Mbali nawe ndo kitu siwe, mbali nawe ndo kitu siwe,